Kama ambavyo tunajua kwamba kutokea Tanzania timu pekee inayopeperusha bendera ya Tanzania kwa sasa ni Yanga, ambapo tayari draw imechezeshwa, watacheza kombe la shirikisho kuelekea katika hatua ya makundi, na Yanga imepangwa kukipiga na Pyramid kutokea kule nchini Misri. Hivyo karata yao watairusha siku ya tarehe 27 mwezi huu na mwaka huu huu pia. Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Shukrani kwa time yako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Hizi hapa bana ndizo tahadhari wanazopaswa kuchukua Yanga dhidi ya Pyramid. Nadhani kila mmoja anafahamu kwamba hivi sasa wawakilishi wetu pekee kwenye michuano ya kimataifa ngazi ya klabu, Yanga imepangwa na timu gani? Hatua hiyo imekuja ikiwa ni baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kupanga ratiba ya michuano hiyo juzi Jumatano. Yanga ambayo imeangukia kombe la shirikisho Afrika baada ya kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa itacheza na Pyramid FC kutokea kule Misri. Timu hiyo ni ngeni kidogo katika michuano ya kimataifa, lakini ukiifuatilia kwa kina utabaini kwamba ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa na ni tishio katika soka la Misri. Katika msimamo wa ligi yao inashika nafasi ya pili msimu huu, kitu ambacho Yanga wanatakiwa pia kwenda kuwa waangalifu wa hali ya juu. Mchezo wa kwanza unatarajiwa kuchezwa Oktoba 27 mwaka huu kule jijini Mwanza, kisha Novemba 3 basi mwaka huu timu hizo zitarudiana huko nchini Misri. Mshindi wa jumla atatinga hatua ya makundi ya michuano hiyo ya shirikisho. Kuanzia leo hadi siku ya mchezo wa kwanza sio mbali kabisa. Hivyo Yanga bana inatakiwa kujipanga kisawasawa kuhakikisha inafanya vyema kabisa kwanza katika mchezo wa nyumbani, kisha marudiano mambo yawe rahisi. Yanga ambayo naweza kusema ina bahati katika michuano ya CAF msimu huu tangu ilipokuwa ligi ya mabingwa Afrika, safari hii inapaswa kuutumia vyema uwanja wa nyumbani. Nikukumbushe tu kuwa tangu hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika, basi Yanga ilianza nyumbani kwa mchezo dhidi ya Township Rollers kutokea kule Botswana. Matokeo yalikuwa 1-1, kisha marudiano nchini Botswana, Yanga ikashinda 1-0. Katika hatua ya pili, Yanga ikacheza dhidi ya Zesco United ya Zambia, mechi ya kwanza ikichezwa hapa nyumbani, matokeo yakiwa 1-1. Ziliporudiana nchini Zambia, basi Yanga ikafungwa 2-1, ndipo walipoyaaga mashindano hayo, ikaondoshwa kwenye michuano hiyo na kuangukia kombe la shirikisho Afrika ambapo ipo hivi sasa. Hii ni karata ya mwisho kwa Yanga katika kuhakikisha inaendelea kubeba bendera ama kuipeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa msimu huu baada ya kushuhudiwa ama kushuhudia timu tatu kuondoshwa mashindanoni. Tulianza msimu tukiwa na timu nne, Yanga na Simba zilikuwa ligi ya mabingwa Afrika, huku Azam FC na KMC zikiwa kombe la shirikisho Afrika. Wawakilishi wetu wote hao wameondoshwa kwenye michuano walioshiriki msimu huu. Kwa bahati nzuri, Yanga imeangukia shirikisho, sehemu ambayo inapaswa wao kujipanga kweli kweli ili kusonga mbele. Basi Yanga wanatakiwa wafanye mambo mazuri. Benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha wao mkuu Mwinyi Zahera linapaswa kuwasoma haraka zaidi wapinzani wao ili kutambua mapema ni mbinu gani kuwa wanatakiwa wazitumie katika kufanya vizuri, kwani timu hiyo hadi inafikia hapo basi imeshafanya makubwa sana. Yanga imekuwa na rekodi mbaya inapokutana na timu kutoka ukanda wa kaskazini mwa Afrika. Safari hii inakwenda tena kukutana na timu kutoka ukanda huo huo, hivyo Zahera bana anapaswa kulitambua hilo na kuhakikisha Waarabu hao kutokea kule Misri basi wanakufa tena, ikiwezekana nje na ndani.
Watanzania wengi wanaamini tupo nyuma ya wawakilishi wetu hawa ambao ndio wamebaki pekee kuipeperusha bendera yetu ya nchi hii ya Tanzania. Tuendelee kuwasapoti kufikia malengo. Kuwasapoti pekee haitoshi. Yanga nayo inapaswa kubadilika, kwani ikifuatilia ama ukifuatilia mechi zake zote za kimataifa msimu huu imefika hapo kwa bahati kubwa sana. Imeweza kucheza mechi 4, imefunga mabao 3 na kufungwa mabao 4. Sio rekodi nzuri. Kwa hivyo Zahera na wenzako wote mnatakiwa mjirekebishe, mlirekebishe swala hili mapema kabisa, ambapo basi magoli yao yamekuwa ni ya bahati, kushinda moja tena kwa penati ama kutoa sare. Michezo 4 magoli 3, rekodi sio nzuri kiukweli. Hivyo wanatakiwa wajipange ili kuweza kufika katika hatua ya makundi. Pasi na shaka tunaamini pale CCM Kirumba tarehe 27 basi Yanga wanaweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania iwapo watabadilika, haswa katika safu yao ya ushambuliaji. Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Nikusitu usisahau kusubscribe, lakini kuacha maoni yako, kulike na kushare. Utakuwa basi umefanya jambo la msingi zaidi. Mimi hapa naitwa Rehema Kavishe. Endelea kuwa na sisi kwa stori zote kali. Shukrani kwa mwandaaji wa taarifa hii, hapa namzungumzia Johnny Martin kutokea Voice Kitaa TV.